Ubarikiwe katika nchi. Hivyo sikiliza neno la Bwana, wewe roho za mababu, wenyeji wa mji, kwa jina la Yesu, roho ya kuzimu unayezuka kunizuia, achia, achia kwa jina la Yesu. Leo ninapanda sasa kwa yeyote aliyesimamishwa kinyume changu, anayefanana na mimi. Leo imeandikwa, yoyote anayekataa kuongozwa na Bwana achinjwe mbele ya Bwana. Nimeshika sasa upanga wa Roho mkononi mwangu, nachinja, nachinja, nakata yoyote aliyezuia masomo, anayeondoa tabia njema, anayeondoa kukubalika, anayeondoa uchaji wa Mungu na kupiga. Hebu mpige sasa, piga huyo aliyezaliwa kwa ajili yako, kazi yake ni kukuzuia tu. Mpige leo, mwambie akupishe. Mwingine amezuia usiolewe, piga, usimwache, mpige, mpige, mpige. Wewe ndio unajua una shida gani, unataka nini, na umeomba muda mrefu hujapokea majibu. Mwambie nipishe, nipishe kwenye njia. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Leo napeleka nyundo, maana imeandikwa ya kwamba wewe ni rungu langu la vita. Hivyo nimesimama, nimeshika rungu, hivyo ninaponda ponda kila ufalme, kila mamlaka, kila nguvu iliyo kinyume changu kwa jina la Yesu Kristo. Napiga, napiga wote, mchawi mwanamke, mchawi mwanaume, mchawi mtoto, kwa jina la Yesu, wanaoishi kuzimu, wanaoishi kwenye anga, wanaoishi baharini, wanaoishi kwenye nchi kavu, napiga, napiga, napiga kwa jina la Yesu. Piga, piga, usimwache kwa jina la Yesu Kristo. Leo ninatangaza mamlaka ya Kristo kushuka katika jina la Yesu. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu. Imeandikwa, tuitieni, tuitieni, tengenezeni njia ya watu wangu ili waweze kupita. Leo yoyote aliyesimama mbele yangu kama kizuizi, imeandikwa, unipishe kwa jina la Yesu. Achia njia yangu, achia njia yangu ya wokovu kwa jina la Yesu. Ninatangaza hautasimama tena kwa jina la Yesu. Hebu shika kichwa chako. Kuna watu naona wamekamatwa ufahamu. Sema, shetani wa kuzimu, achia ufahamu wangu. Achia ufahamu. Achia ufahamu. Kuna mtu mwingine hata anaambiwa habari za Yesu kwa sababu amekamatwa ufahamu. Unaweza ukawa unaimba mbele yake. Mtu mwingine unamwambia, mpendwa, umefungwa. Haelewi kwa sababu amefungwa. Sema, na achia ufahamu wangu kwa jina la Yesu. Achia ufahamu wangu kwa jina la Yesu. Leo natangaza mimi ni mpya, nimeumbwa upya kwa jina la Yesu. Ufahamu wangu utamjua Kristo na njia zake zote. Kuanzia leo, yoyote, roho za mabibi, roho za mababu waliokamata ufahamu wangu, leo niachie. Napeleka sadaka ya damu ya Yesu inayonilipia fidia, inayonena mema, inene mema.
Kwangu na kwa watoto wangu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Mpigie Bwana makofi. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kwenye anga la saba. Unajua ni kwa nini tunakwenda kwenye anga la saba? Hapa tumeshughulika tu anga la tatu, si ndio wapendwa? Anga la nne bado, kwa sababu lile linahitaji kanuni, wala halihitaji vita lile, si ndio? Ndio inahitaji tu kanuni. Maombi yako unapoomba hakikisha unaambatanisha na nini? Nafikiri mmenielewa. Kwa hiyo tunakwenda, tunatoka hapo, tunaanza kwenye anga la saba tukishuka. Anga la nne ndio la mwisho kuruhusu maombi yanaenda moja kwa moja kwenye kiti cha ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anga la tano, anga la sita na anga la saba, hayo yanazuia majibu. Na ndio maana naanzia anga la saba. Baada ya pale alinipeleka akaniambia ya kwamba hili ni anga la saba. Tulipofika pale nilishangaa sana. Lile anga lilikuwa ni jekundu, lina rangi nyekundu, lakini linazuia maombi, linadai sadaka. Yaani maombi yako yanapotoka kwenye kiti cha Mungu, najua Mungu hana upendeleo. Ukishaomba yanapanda pale pale, yakitoka kwenye anga la nne yanafika juu. Wakati wa kushuka mshtaki yupo. Lile anga lilikuwa ni jekundu, lakini linadai sadaka, linakagua haya maombi yaliyokuwa huyu mtu ameomba yana haki ya kupita. Na baada ya pale nilishangaa sana. Yesu akasema, akasimama akasema, mimi ndiye sadaka kwa sheria ya msalaba. Imeandikwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9. Sura ya 5 mstari wa 9. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9.
Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9, na unasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, aliposema mimi nilishuhudia yale makovu yote yalianza kutoa damu. Niliona pale maombi ya watu wengi sana yalipenya. Majibu ya watu wengi nikayaona yameshuka. Wengi. Lakini kwa kusoma unaweza ukasoma tena na mstari wa 5 na wa 6. Baada ya pale tukatoka katika hilo anga la saba, tukaingia kwenye anga la sita. Lile anga ni giza nene. Nilishangaa sana. Lakini Yesu alikuwa nuru kwenye lile anga. Nikaona majibu ya watu wengi yamekuja pale. Yalipofika pale yakatiwa giza. Mfano, najua kikawaida kitu kinachoshuka kutoka mbinguni huwa ni kinaonyesha nuru. Sasa nikaona pale yametiwa giza. Yesu akajitambulisha akasema, mimi ni nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Sawa sawa na kitabu cha Yohana, Yohana 1:9. Mwingine afungue Yohana 8:12, Yohana hiyo hiyo 9:5.
Yohana 1:9 nayo inasema, kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Amen.
Amen. Sura ya 8 mstari wa 12.
Asema basi Yesu akamwambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anitafutaye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
Amen. Yeye ni nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, nataka kwanza hapa tuelewane. Mtu mwingine atasema sasa kwani ile anga ni ulimwenguni? Kule bado ni ulimwenguni, sio mbinguni. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. 9 mstari wa 5.
9 mstari wa 5 nao unasema, muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Amen.
Amen. Hii ni mistari ambayo Yesu aliitamka kwa kinywa chake. Akaanza kujitambulisha kwenye lile anga. Nikaona maombi ya watu ya mengine yalikuwa yametiwa giza, yakashuka. Sema yakashuka. Sema na ya kwangu leo yatashuka. Halitazuiliwa hata moja. Nimegundua siri ya kwamba Yesu ni nuru kwenye maisha yangu. Hata kama lipo giza, nuru inang'aa gizani. Kwa jina lake nimepokea chapa ya nuru kwa jina la Yesu. Tunakwenda kwenye anga la 5. Na baada ya hapa tutashughulika na maanga yote sasa kuanzia juu mpaka chini. Haleluya. Anga la 5, nakumbuka tulipofika pale, lile anga niliona lilikuwa na rangi ya kama wingu jepesi. Yaani wingu alafu jepesi, ndo rangi niliyoiona pale. Lakini ilikuwa ni hewa yenye uwezo sana. Na kisha niliona pale kulikuwa na kiti cha kifalme. Na hicho kiti cha kifalme kilikuwa kimeandikwa ni roho ya shetani inayowashtaki wateule. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba fungua kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8.
Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 na unasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Amen.
Amen. Yule alikuwa tayari ana daftari kubwa. Yaani yeye anakagua haya majibu yamekuja ya Esther. Esther anataka nini? Aha, anaangalia anarudi. Hivi huyu si ndio muongo huyu? Huyu si ndio anadanganya watu huyu? Huyu si ndio anatamani sana waume za wenzake huyu? Huyu si ndio anafanya hivi? Huyu si ndio mwenye chuki? Huyu si ndio kamhifadhi mtu fulani kwenye moyo wake? Huyu si yuko pale? Haleluya. Nikaona yameshikiliwa pale. Yesu akaniambia hapa sina hatia na sina sheria, isipokuwa ni mtu mwenyewe. Waliambiwa, aliweka njia mbili, chagua uzima au mauti. Maana yake mtu kama wewe una jina la kuwa hai, halafu wewe bado unaishi katika hali ya uvuguvugu, usitegemee majibu yako kupanda, usitegemee majibu yako kukushukia na kuyapokea. Pale ndipo nilipoona, ndo maana kanisa la leo baraka ni chache, na wengine watakwenda tu jehanamu, kwa sababu unapokuwa unamuomba Mungu kila siku upokei, utanungunika, utalaumu, na wengine utawaona ni wabaya. Maana mtu utamfuata umuombe, mchungaji, ndugu yangu, kopesha hata 50,000. Sasa hana, na wewe umebanwa. Akikunyima, mbaya sana yule, kafanya hivi, umeongeza dhambi nyingine. Jana nilisema hivi, watu ambao hawapokei majibu ya Mungu, nilitumia lugha hii, watu wengi ambao mahitaji yao ni ya shida, Unaweza usimuone Mungu kiukweli, kwa sababu kuna vizambi vingi tu vitakuzunguka, vingi vitakuzunguka. Hebu mpendwa wangu amka, useme mimi sikuumbwa hivyo. Biblia, ngoja nielezee hapa. Unajua Biblia inasema hivi, heri maskini wa roho. Sasa watu wengi wanasema hivi, heri mimi maskini kwa maana ufalme wa mbinguni nitauona. Mwingine anasema Biblia inasema mtu tajiri ni ngumu kuingia katika ufalme wa Mungu, ni kama ngamia kupenya kwenye tundu la sindano, si ndio? Haiko hivyo, haiko hivyo, haiko hivyo. Unajua ni nini? Kusudi la Mungu kukuleta duniani ni kufanikiwa. Simaanishi lazima tuwe matajiri wote, si ndio? Suleimani anasema sio zaidi ya kula na kunywa na kuvaa, si ndio mambo matatu hayo yanahitajika, si ndio watu wa Mungu? Mtu akishayapata yale analizika, yani apate uhitaji muhimu. Hayo mambo ya magari sijui na manini, tumwachie Mungu. Hata nisipokuwa na gari, lakini nipate mahitaji muhimu ambayo sitamlaumu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo hatutafanyeje? Hatutamlaumu Mungu. Hivi kwa mfano umelala na njaa kweli, huna hata connection yoyote ya kutegemea kwamba utapata wapi hela, si ndio? Inahitaji imani, tusidanganyane. Inahitaji imani kwamba uendelee kuwa na Mungu na kila siku wewe unaombaomba na kila siku wewe huna. Inahitaji imani ya ziada, wapendwa wangu, ukweli kabisa ndo huo. La sivyo jehanamu inakuhusu. Mtu mwingine akasema tajiri na Lazaro. Lazaro ule ulikuwa mfano. Sijui tunaelewana? Ulikuwa ni mfano wa kuwafundisha watu. Na Yesu anasema heri maskini wa roho. Alikuwa anamaanisha neno maskini ni muhitaji. Kwa hiyo alikuwa Yesu anajaribu kufundisha kwamba watu wa Mungu tunatakiwa kila siku tuwe wahitaji kwa ajili ya Mungu. Lakini anasema maskini wa roho, hasemi wa mwili. Haleluya. Ndipo nikaona sasa pale akaniambia hivi, nilipoangikwa pale msalabani, nilitangaza tangazo nikasema imekwisha. Nikamuuliza imekwisha? Mbona kuna watu tunaumwa? Mbona kuna watu iko hivi? Nilimuuliza maswali mengi. Akasema hivi, kwa mfano, tolee mfano huu. Kikawaida mchungaji, nitolee mfano wa mchunga ng'ombe. Mchunga ng'ombe sana anajua kuna muda fulani ng'ombe anatakiwa apelekwe kwenda kunywa maji. Sasa si wanapelekwa tu ng'ombe wengi. Akifika pale hivi, mchungaji huwa anawalazimisha wote wanywe maji? Si anakunywa mwenye kiu? Iko hivyo. Lile neno imekwisha, umelichukuaje na umezitekeleza zile kanuni yamekwisha? Au unajua neno linatakiwa utendaji. Neno peke yake halina kazi, halifanyi kazi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukakiri usiku kucha, mchana kutwa, lakini bado kuna baadhi ya mambo isiwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tufungue Biblia yetu. Wakorinto wa kwanza. Ni mbinu ya kuutumia huu msalaba wa Yesu. Alisema imekwisha. Sasa kwa mfano unasema Biblia inasema imekwisha. Nilikwisha kusamehewa dhambi. Sikiliza shetani. Yesu Kristo alipogongomelewa pale msalabani, alikuwa maskini ili mimi niwe tajiri. Lipo neno limeandikwa. Unachukua hilo neno, si ndio watumishi wa Mungu? Imeandikwa ya kwamba Yesu Kristo alipata aibu ili mimi nipate heshima. Imeandikwa, si ndio? Kupitia nini? Msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Hapa unatakiwa utumie nguvu ya msalaba. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18.
Tasoma.
Amen.
Kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Amina.
Amen. Kwa hiyo unatangaza, sikiliza shetani, huwezi kuzuia maombi yangu. Nguvu ya msalaba ni nguvu ya Mungu. Hivyo hiyo nguvu ya msalaba ninaiita sasa ikanitoe mahali popote nilipokamatwa. Bwana Yesu asifiwe. Au popote ninaposhtakiwa, na ni haki yangu kusamehewa na kukombolewa, na ni haki yangu kupokea chochote kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ule ushuhuda nilishuhudia nilipokuwa nazungumza kwa habari ya damu ya Yesu, wangapi mnakumbuka? Nilitumia hiki kipengele nikasema hivi, niliona ile damu iliposhuka iliwafungua waliokuwa wako kule kuzimu. Lakini nikasema ile damu ilifanyika kuwa nguvu pia ya kuwafungua watu wote walioko duniani na kuwafutia mashtaka yote waliokuwa wanashtakiwa na shetani. Biblia inasema shetani ni mshtaki wetu. Naomba tuisome hii mistari, utaenda kuitumia hata kama ni nyumbani. Naomba niitaje tu, kama unaandika andika, ukitaka kwenda kuipitia kaipitie kwa utaratibu kabisa. Naona na muda wetu unataka kuisha, sijui kama tutamaliza maanga yote kuomba. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 18, lakini Wakolosai 1:20, Wakolosai 2:15, Wakolosai 2:14. Itumie hii mistari itakusaidia. Hebu tuusome huu wa 12, huu wa Wakolosai. Fungua hii Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 20. Anayesoma naomba anisaidie kusoma. Sura ya kwanza 20.
Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 20 na unasema, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye akiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Amen.
Anasema hivi, kwa yeye vitu vyote akavipatanisha kwa nafsi yake, vilivyo chini, vilivyo juu. Sasa pale si tuko kwenye anga, unasema vitu vyote vilivyozuiliwa kwenye anga kwa nguvu ya msalaba vyote vishuke. Sijui tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Naomba sasa tusimame tuendelee na maombi yetu. Nitakwenda haraka haraka, lakini ukiona vyema nenda kafuatilie pointi zote nilizofundisha toka jana na namna tulivyoongozana, ukafanye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa jina la Yesu, ninasimama kama askari wa Kristo na ni mtoto wa Kristo Yesu. Ninatangaza leo ninapanda mpaka kwenye anga la majibu yangu. Yote yaliyozuiliwa pale kwenye anga la saba, ninaita damu ya Yesu imenilipia fidia na ilininunua kutoka katika ufalme wa giza ikaniingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Leo natangaza chochote kilichozuiliwa, nimeomba muda mrefu, napokea, napokea, napokea kwa jina la Yesu. Ni haki yangu kumiliki na kutawala. Imeandikwa katika kitabu cha Ufunuo ya kwamba watu hao walinunuliwa kwa damu ya Yesu, tena nikafanywa kuwa kuhani. Nimepewa nafasi ya kuomba, na ndio maana ninaomba. Mimi ni kuhani wa maisha yangu kwa jina la Yesu. Lakini imeandikwa, mimi ni mtawala, mtawala wa maisha yangu katika Kristo Yesu. Lakini nilimilikishwa nikarudishwa Edeni kama vile Adamu alivyopewa kuimiliki nchi na kuitawala na vitu vyote. Na mimi leo kwa damu ya Yesu namiliki vyote. Njoo! Hebu mwambie Mungu unachotaka. Sema tu usiogope, Yesu yuko hapa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, natangaza mimi ni mmiliki wa vyote, maana imeandikwa nao wanamiliki juu ya nchi. Kwa jina la Yesu, robo shanda la basaka rabasaka, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninatangaza sasa kumiliki vyote. Robo shaka rika saka karaba shanda la basaka rika saka makaraba seke ora shanda la basaka. Wewe mshtaki, ikiwa ulisimama kunishtaki kwenye anga la saba, sasa ninakutangazia umekwisha kushindwa, maana imeandikwa wakamshinda shetani kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya Yesu. Natangaza wewe umeshindwa, umeshindwa juu ya watu hawa, umeshindwa juu ya watazamaji wote wa Promova wanaotufuatilia sasa hivi na wale watakaotufuatilia baadaye. Ninakunyang'anya, nalituma hilo neno kwa jina la Yesu, nalituma hilo neno. Wanamiliki sasa, wanatawala, tena ni wafalme kwa ajili ya maisha yao. Ora bashanda la basaka, hakuna kitakachowazuia katika jina la Yesu Kristo. Twende kwenye anga la sita. Sema kwa jina la Yesu, leo ninakuja. Yesu akawaambia wanafunzi wake ya kwamba hamjui ya kwamba ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Mimi ni chumvi wa ulimwengu. Kwa maana nyingine, mimi ni nuru wa maisha yangu mwenyewe, wa wokovu wangu mwenyewe, wa familia yangu mwenyewe, wa kazi yangu mwenyewe. Wewe anga la sita na mfalme wake, mapepo wa giza mlionikamata usiku, sikiliza neno la Bwana, niachie, niachie kwa jina la Yesu. Yesu Kristo ni nuru. Amesema katika neno lake ya kwamba atakuja kufanya makao ndani yangu, yeye na Baba. Hivyo ninakutangazia Yesu Kristo yuko ndani yangu, amefanyika kuwa nuru. Hivyo kwa jina la Yesu, achia haki zangu zote ninazotakiwa kuzipata, achia makusudi ya Mungu juu ya maisha yangu. Bwana hakutaka kunitesa. Kwa jina la Yesu anataka nimjue, niyapate yote yaliyo ni haki yangu. Hebu mwambie sasa unachotaka. Kama unakumbuka kuna maombi umeyaomba muda mrefu hujapokea majibu, mkumbushe tu Bwana. Ukikumbuka hilo ombi sema, leo napeleka nuru kwenye anga la sita, napeleka nuru, nuru leo. Kila nilichokiomba, niliomba mke, niliomba kufanikiwa, niliomba utumishi, niliomba kupanuka, niliomba uzao, niliomba hiki, leo vyote vinarudi kwa jina la Yesu. Natangaza vyote, kila mmoja aliyepo mahali hapa anapokea, kwa maana ni haki yako kupokea. Na watazamaji wote wanapokea, wanaotufuatilia kwa jina la Yesu, wote wanapokea, wote wanapokea, wote wanapokea, wote wanapokea, kwa maana ni haki yao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya, haleluya, haleluya. Nifuatishe maneno, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Hili anga la tano linanishtaki na kukumbushia mabaya niliyoyafanya. Inawezekana kweli nilikuwa mzinzi, Nilikuwa mchawi, nilikuwa nafanya yote mabaya, lakini imeandikwa ya kwamba Bwana anatusamehe dhambi kwa ajili yake mwenyewe, wala hatakumbuka uovu wetu wote, tena anatutenga mbali. Inawezekana ni malipizi ya familia niliyotoka, lakini leo imeandikwa wakaziungama dhambi zao na za mababa zao. Nilipotubu nimesamehewa. Hivyo shetani, huna nafasi ya kunishtaki. Kwa jina la Yesu, kwa nguvu ya msalaba ili nikomboa mimi kutoka kwenye roho za mababu. Ikiwa wewe bibi unanifuatilia kwa dhambi na vinasaba nilivyo navyo mimi, leo kwa nguvu ya msalaba na damu iliyotoka pale, ninajitenganisha kwa ile damu iliyotoka kwenye ubavu ilinizaa nikawa kiumbe kipya. Hivyo achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninatangaza nilikwisha kusamehewa na mashtaka yako hayo yote. Ninaita damu ya Yesu iniondolee majibu yangu yote uliyoyafunika pale, leo nayapokea. Haya, mwambie Mungu sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Leo ninatangaza, Biblia inasema yaliyofichika ni ya Mungu, yaliyofunuliwa ni ya kwetu. Mungu ametufunulia hii siri. Hivyo ninatangaza imekwisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni haki ya kila mmoja kupokea majibu yake. Ni haki ya kila mmoja kupokea majibu yake kutoka kwenye anga la tano. Kwa jina la Yesu Kristo napeleka nguvu ya msalaba kwenye maisha ya kila mmoja, kwenye maisha ya kijana, maisha ya mama huyo, maisha ya baba huyo, kwa jina la Yesu. Wengine wamefungwa katika hali ya magonjwa, napeleka damu ya Yesu iliyomwagika kwa kupigwa, inaleta uzima, inaleta uzima kwa yoyote anayesikia sauti hii, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Napeleka roho wa uzima, maana imeandikwa ya kwamba sheria ya mauti na uzima imetuacha huru, kwa kuwa roho wa uzima, sheria wa roho ya uzima iko ndani yetu. Hivyo ninatangaza sheria ya mauti mwachie mtu huyo, sheria ya dhambi mwachie mtu huyo. Ninatangaza kila mmoja kupokea kwa damu ya mwanakondoo na kwa jina la Yesu Kristo. Mpigie Bwana makofi. Tumemaliza maanga yote. Mungu awabariki. Naishia hapa.
Haleluya. Ongeza makofi kwa ajili ya Yesu Kristo. Haleluya. Hebu ninaomba ukae au kae. Bwana Yesu asifiwe. Kwa muda wa miezi kama miwili sasa inaenda, kanisa tulikuwa katika matengenezo, na Roho wa Bwana alituelekeza katika kutengeneza. Tengeneza nafsi yako, tengeneza roho yako, tengeneza mwili wako. Biblia inasema shetani au mwizi aji ila aibe, kuchinja na kuharibu. Lakini Yesu anasema mimi nalikuja ili muwe na uzima kisha muwe na utele. Haleluya. Lakini tulitafakari kwa mapana. Hivi unafikiri mwizi alikuja kuiba nini? Alikuja kuiba magari yako. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja kuiba nyumba yako. Hayo ni mambo ya dunia. Alikuja kuiba vile ambavyo ni vya thamani sana kwenye nafsi yako. Haleluya. Yesu alipanda vitu vya thamani kwenye mioyo yetu. Aliweka upole, akaweka kiasi, akaweka uaminifu, akaweka uvumilivu, akaweka utu wema, akaweka fadhila. Vile kanisa la sasa na watu wa leo wameondoka. Shetani amekuja kuiba upendo. Hatuna upendo baina ya mtu na mtu na jirani yake na ndugu. Upendo wa kindugu umeondoka, upendo wa Kikristo umeondoka. Ndani ya kanisa, ndani ya familia hakuna upendo, na Biblia inasema siku za mwisho upendo wa wengi utapoa kwa sababu maasi yataongezeka. Watu hawana uvumilivu. Leo vitu vidogo vinaweza vikamtenga mtu na rafiki yake, mtu na mume wake na mke wake. Lakini ukiangalia ni kwa sababu ziko roho zinazoiba vile ambavyo Yesu ameweka. Haleluya. Kwa hiyo tukasema virudishwe hivyo. Watu wana hasira zisizoweza kuzuilika. Fitina, kiburi, faraka, shetani kapanda ndani ya maisha yetu na ndani ya nafsi zetu. Lakini Bwana akatuambia tutengeneze pia kanisa lake litengenezwe liweze kuwa safi. Leo ninapata majibu ya kwamba Bwana anatengeneza njia kwa ajili yetu pia. Haleluya. Mafundisho haya na mafundisho yote yanatusaidia hata maombi yetu yapate kufika mbele za Bwana. Haleluya. Nimetamani sana tuingie kwenye maombi, lakini kabla tujaingia kwenye maombi mafupi ya kuturuhusu kuondoka kwa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Tukimwambia shetani katika semina hii, kwa kweli umechemka, maana tumezijua siri, na kuanzia leo nitaomba kwa ushindi na nitapokea kwa ushindi. Haleluya. Maana Bwana ameshatengeneza njia. Wakati fulani waga nawaambia Wakristo mahali hapa, naambia hakuna mwanafunzi mjinga kama yule ambaye kabla ya mtihani anapewa majibu alafu anafeli. Kesho kuna mtihani wa hesabu. Leo mwalimu kakwambia sikiliza, ili ufaulu kesho majibu haya hapa. Swali la kwanza bwana ni hili swali. Alafu kesho unakutana na mtihani unafeli. Wewe tukusaidieje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Majibu ya ushindi juu ya maombi yako. Unapoomba uweze kushinda vipi? Unapoomba majibu yako yaweze kushuka vipi? Tayari yameshatolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini utembee tena kwa maombi yasiyo na majibu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wako wanafunzi wa ajabu waga wanafeli hata wakipewa majibu. Lakini mwambie shetani, safari hii sitafeli, maana nimeyapata majibu yote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mwaminifu. Yesu anatupenda. Analiona kanisa lake limekaa katika hali ya ukiwa, watu hawana matumaini, wameishiwa nguvu hata ya kusonga mbele katika wokovu. Ni kwa sababu adui ametengeneza mfumo ambao unazuia maombi yetu. Lakini leo tumepata majibu, ni kanuni gani, ni mambo gani tuyaweke kwenye mioyo yetu na katika maisha yetu ya Kikristo, ili maombi yetu yasizuiliwe na majibu yetu yasizuiliwe. Haleluya. Na nafikiri hata we mwenyewe utakuwa ni shahidi. Mengi yaliyozungumzwa hapa yanawezekana ni moja kati ya vizuizi vikubwa kwenye maombi yako. Shetani anapata uhalali wa kuzuia majibu yako kwa sababu ya umbea, kwa sababu ya uongo, fitina, chuki, wivu, faraka, kiburi, haleluya, uzinzi. Kwa nini maombi haya yasizuiliwe? Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapopata majibu haya tunapata nafasi ya kujitakasa na kutembea maisha ya ushindi, lakini pia tunazidi kumtangaza Kristo ya kwamba anajibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niombe sasa, mweke vyombo vya sadaka kwa wale ambao wamekuja na sadaka zile ambazo ziko kwenye bahasha kwa ajili ya kuwatunza watumishi wetu ambao Kristo amewasimamisha kwa ajili yetu leo. Na toka tumeanza semina, basi watatoa sadaka hizo wakiwa na bahasha, watasimama hapa mbele. Kama huna bahasha, ninaomba kiongozi uweze kutoa bahasha kwa wale ambao wanataka kutoa kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Biblia inasema ukimpokea nabii kwa sababu ni nabii, utapata thawabu ya nabii. Ukimpokea mwalimu kwa sababu ni mwalimu, utapata thawabu ya mwalimu. Hata wanafunzi wa Yesu ukiwapokea wale wadogo, utapata thawabu.
Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni kanuni za kiroho. Huwezi kupokea thawabu pasipo kufuata kanuni hizo. Lazima uwapokee watumishi wa Mungu, na nyuma ya watumishi wa Mungu, Mungu kaachilia thawabu. Haleluya. Mama yule mjane, yule mama alikuwa hajapata mtoto siku nyingi, alikuwa akimtunza mtumishi wa Mungu kila akitoka kwenye huduma, lakini mwisho wa siku alipokea zawadi na muujiza wa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kwa sababu nabii yule alikuwa na majibu ya maombi alionayo na shida alionayo. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba sasa, wakati tunaendelea kuimba na praise wanatuongoza katika kupita kutoa sadaka, ninaomba utoe sadaka. Ukiwa na sadaka ya kawaida ya kusapoti uinjilisti unaoendelea mahali hapa, toa mahali hapa. Ukiwa na bahasha kwa ajili ya sadaka ya mtumishi, panga hapa, mtumishi ataziombea mwenyewe kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Praise, karibu.
Tulize milima inatetemeka kwa nani kama sio wewe Mungu wetu?
Hey, wewe uliyekuja na sadaka.
Tulize bahari inamuheshimu nani kama sio wewe Mungu wetu?
Bwana.
Wanyama wa kutisha wanamuabudu nani kama sio wewe Mungu wetu?
Oh. Yeah. Bwana.
Nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu? Ni nani kama wewe?
Nani kama wewe?
Kama wewe
Kama wewe Bwana.
ni nani?
Nani kama wewe Bwana Mungu wetu?
Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe? Kama wewe,
Yaani nipate pa kusimama.
nani kama wewe?
Fumba macho yako. Fumba macho yako. Ninalitukuza jina lako Yesu Kristo na kulinua kwa ajili ya watumishi wako hawa. Wameleta sadaka. Naomba kila mmoja umbariki sawa sawa na haja ya moyo wake. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natangaza neema ya Kristo isinyamaze ndani yenu. Na Mungu hataachia kabisa muione kuzimu kwa jina la Yesu. Baraka ya kwanza, mumjue Mungu kuliko kawaida katika maisha yenu. Lakini baraka ya pili, mfanikiwe katika mwili. Baraka ya tatu, mbarikiwe katika afya njema. Amen.
Haleluya. Naomba mtumishi uombe na sadaka hizi. Haleluya. Ombea kwa pamoja kabisa.
Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya sadaka hizi watumishi wako wamenyosha mkono kukutolea. Ninaomba ee Bwana uwabariki sawa sawa na ahadi ya sadaka kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza neema yako isinyamaze juu yao kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Hebu ongeza makofi. Haleluya. Basi wakati tunataka kujiandaa kuingia kwenye maombi ya kuahirisha ibada yetu ya semina mahali hapa, yamkini katikati yetu wako wachungaji wapakwa mafuta wa Mungu wametutembelea leo. Ninaomba wasimame waweze kulisalimia kanisa.
Haleluya. Kama wako watumishi wa Mungu, wachungaji, wainjilisti, haleluya, mpe maiki kule apate kulisalimia kanisa. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya neema yake aliyonipa siku ya leo kufika mahali hapa. Jina langu naitwa Mchungaji Prince Kamanda wa Yesu Pascale John Rwamlema. Niko pale Bonyokwa Segerea na huduma yetu iko Tabata Bima. Karibuni sana. Nawapenda kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama kuna wengine, kama kuna mama watumishi wako hapa, ni mara ya kwanza hujawahi kutambulika, pia ninaomba usimame tupate kukutambua. Haleluya. Basi nichukue nafasi pia kumtambulisha mama yangu ambaye yupo katikati yetu hapa, apunge mkono tu namna hii, awasalimu kanisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimepata na mimi baraka ya kutembelewa na mama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni mamangu mdogo, ni tumbo moja kabisa na mama. Na mama alipoondoka akakabidhiwa watoto awatunze. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapotuona hapa tunatunzwa na sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ongeza makofi kwa ajili ya Jehova. Basi ninaomba tujiandae kwa ajili ya kuimba. Tumwambie Bwana anatengeneza njia kwa ajili yetu. Semina hii imekuwa ni semina ya kutengeneza njia za watu wengi, njia za majibu ya maombi yako, njia za jinsi utakavyoomba na maombi yako yakafika kitini pake Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia imetengeneza njia kwa ajili ya wokovu, maana imekufunulia ni maeneo gani bado haujatembea sawa sawa kama vile Kristo anavyotaka. Waimbaji watasema, najua Bwana unatengeneza njia kwa ajili yetu katika semina hii. Ninaona watu wameanza kuanza katika safari ya kwenda mbinguni. Bwana ametengeneza njia kwa ajili ya watu wengi mahali hapa. Wengine wako kwenye mitandao wanaendelea kutusikiliza, lakini Bwana amezidi kutengeneza. Haleluya. Ninaomba usimame pale ulipo. Yeah. Oh. Yeah.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Yeah. Oh. Eh, Baba. Yeah.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Yeah. Anatengeneza. Yeah.
Najua Bwana,
Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili.
najua Bwana njia. Mimi najua Bwana,
Najua Bwana anatengeneza njia,
najua Bwana anatengeneza
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
njia. Najua, najua Bwana,
Najua Bwana anatengeneza njia,
najua Bwana anatengeneza.
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Yeah. Anatengeneza. Oh, Baba, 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 Baba. Asante Jehova, asante Jehova.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili
Yeah. Anatengeneza. Yeah.
Bwana anatengeneza njia,
najua Bwana anatengeneza
anatengeneza njia kwa ajili yangu,
njia. Mimi najua Bwana,
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
najua Bwana anatengeneza njia, njia. Najua Bwana, najua Bwana
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
anatengeneza njia. Najua, najua Bwana,
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
najua Bwana anatengeneza njia. Penye majaribu anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Penye machozi anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Penye watesi anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Yeah. Anatengeneza.
Najua Bwana,
Najua Bwana anatengeneza njia,
najua Bwana anatengeneza
tengeneza.
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
njia. Najua Bwana, najua Bwana
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
anatengeneza.
Oh, hebu nena mbele za Bwana, mwambie Jehova, oh, ninajua ya kwamba katika semina hii ya leo na semina hii Bwana unatengeneza njia, unatengeneza njia kwa ajili yangu. Hebu nenda omba, mwambie Bwana asante, maana oh, unatengeneza njia Baba. Oh, njia kwa ajili ya maombi yetu kufika kitini pako. Oh, njia kwa ajili ya majibu yetu Baba. Oh, tulioomba muda mrefu Baba, lakini nyakati nyingine oh, tulisema Bwana hajasikia, lakini leo umetengeneza njia Baba, maana tumejua ni mahali gani ambapo hatukwenda sawa sawa mbele zako, hatukuomba sawa sawa na kanuni za kupokea majibu kutoka kwako. Tumejua leo Bwana ni tabia gani ambazo bado ziko kwenye maisha yetu ambazo zinampa uhalali shetani kuendelea kutushitaki na kuzuia maombi yetu na majibu yetu. Baba, tunajua ya kwamba umetengeneza njia ya ushindi kwa kila mmoja aliyefika mahali hapa Bwana, hata wale walio Bwana wanaosikiliza kupitia mitandao ya kijamii. Jehova, umetengeneza njia ya maombi yaweze kufika mbele zako. Oh, njia ya majibu yetu Bwana yaweze kufika kwetu Jehova, katika jina na damu ya Yesu Kristo. Wale waliokata tamaa kwa ajili ya kuomba muda mrefu mbele zako wakisema Bwana hajajibu, leo umetutengenezea njia, umetupa majibu. Ni eneo gani ambalo hatukwenda sawa sawa, katika jina na damu ya Yesu Kristo. Yesu, asante, asante Bwana.
Asante Jehova kwa ajili ya upendo wako Baba. Asante Bwana kwa ajili ya mapenzi yako Jehova, katika jina na katika damu ya Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya mwalimu wetu ambaye amezinena Bwana siri ambazo zimeleta majibu ya ushindi kwenye maisha yetu Bwana. Hata wale ambao walifikiria kwamba wako sawa sawa kwenye safari ya kwenda mbinguni, lakini Bwana kwa semina hii Jehova umezifunua njia ambazo shetani anawazuia wasiende mbinguni. Ninajua leo Bwana kwenye semina hii umetengeneza njia kwa ajili ya nafsi moja ambayo ilikuwa inapotea irudi tena kwenye mpango wa kwenda mbinguni. Yesu, tunasema asante, asante kwa ajili ya kila moja aliye mgeni na mwenyeji Bwana, aliyeingia ndani ya nyumba yako ili apate kukuabudu, ili apate kusikiliza ujumbe wa neno lako uliomwonyesha mtumishi wako na mpako mafuta wako. Tazama, ni wakati mwingine Bwana watoto wako wanataka kutawanyika, nami kwa mamlaka ya jina na damu ya Yesu ninanyamazisha kila vita vya kisasi na vya malipizi vya yule adui shetani ambaye amejipanga ili kulipiza kwa ajili ya mtoto wako aliyefanya vita na kuziharibu ngome zote za shetani zilizoshikilia maombi yake na majibu yake, na kila wakuu wa giza waliokamata hatima yao. Ninavima mishale yote ya mwovu kuanzia sasa. Baba, ninaomba wanapotawanyika mahali hapa wafunike kwa ulinzi mkamilifu Baba, asiwepo hata mmoja ambaye shetani hatajiinua kinyume na mipango yako Bwana. Kila ajali iliyopangwa na shetani ninaiharibu na kuisambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo. Wale wanaorudi Bwana kwa vyombo vilivyotengenezwa na mikono ya wanadamu, hata wale Bwana wanaotoka mahali hapa wakienda kwa miguu, Yesu atangulie. Kila mitego ya shetani ninaivunja na kuiteketeza katika jina Yesu. Achilia watoto wa Mungu, achilia kwa jina Yesu, achilia kwa mamlaka ya jina la Yesu kila roho za familia zitakazoinuka kinyume naye ninazizimisha katika jina la Yesu. Kila roho zote ambazo zinatenda kazi, wakuu wa miji, wazee wa miji watakaoinuka kinyume na watoto wa Mungu mahali hapa, ninawazimisha kabisa katika jina na damu ya Yesu Kristo. Bali kwa mkono wako ninaomba wachukue Bwana, hata warejeshe kesho kwa ajili ya kuendelea kujifunza mambo ambayo Jehova umetamani tuyajue kwenye semina hii Bwana. Ninaweka mtumishi wako Esther mikononi mwako, endelea kumfunika Bwana kwa ulinzi wako, nyumba yake Bwana, familia yake Bwana, huduma yake Bwana. Oh, mtie nguvu Jehova ili atende kazi yako na makusudi yako yasimame kupitia yeye katika jina Yesu, ili wengi ambao wataisikia sauti yako kupitia yeye wakapate kuokolewa katika jina la Yesu. Yesu, asante, tunakubariki Bwana, tunaikabidhi siku ya kesho mikononi mwako kama ambavyo tunajikabidhi mbele zako, na siku ya kesho Bwana, sekunde, dakika zote, masaa na siku nzima tunaikabidhi mikononi mwako, tunaachilia mapenzi yako yakapate kutimia katika jina na damu ya Yesu Kristo. Baba, tuondoke tukiongozwa kwa amani na furaha Bwana, na turudi tena mahali hapa kwa ushindi wako, ni katika jina na damu ya Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen.